Karibu tena. Hii ni Sema na Citizen 2022 ambapo hii leo tunajadili vijana wanatarajia nini kutoka kwa serikali baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kuna baadhi ya vijana ambao wanasema kwamba ni kazi tu wanatarajia, kwani wametia bidii katika elimu yao na kuweza kuhitimu katika taaluma mbalimbali. Hivyo basi wanangoja serikali tu iweze kubuni nafasi za kazi za kutosha, na pia kuna baadhi ya vijana ambao wanataka mtaji ya kuweza kupata kufanya biashara na kujipatia mapato ya kila siku ili kujikimu kimaisha. Nitazungumza na baadhi ya vijana hapa, wako wengi sana. Oyaro, karibia tu. Je, kuna baadhi ya vijana ambao wanasema kwamba wapatie waunde vikundi. Nyinyi mmejaribu kuunda vikundi ili mpate mikopo?
Kwanza kwa majina naitwa Oyaro K. Oyaro. Mimi ni kiongozi wa vijana Trans Nzoia. Vijana tumekuwa kwa makundi kwa miaka mingi sana, lakini hatujaona hizo pesa. So tunashangaa tukue kwa makundi, tunaambiwa kuwa kwa vikundi, tukiunda vikundi hatuoni pesa. Kama mimi kijana, kuna mambo mengi ambayo natarajia serikali ifanye. Kwa mfano, sisi vijana tumesahaulika. Kwanza ningependa serikali ifanye hivi, itupatie wizara mbili. Kwa mfano, tuna wizara ya ICT Innovation and Youth Affairs na Sports. Hizo wizara mbili zikuwe ajili ya vijana. Kusema vijana hatumaanishi wale wako na miaka 80. Vilikuwa tukiona wakati ambao umepita unaambiwa ni kijana lakini ako na miaka 80. Alafu kitu kingine, sisi kama vijana tumeambiwa tuende polytechnics, ndio tumeenda tumesoma tumemaliza. Unamaliza unakuja unakaa hapa nje hauna kazi ya kufanya. So serikali ijaribu i create job, nini kazi kwa vijana. So at least vijana wakuwe na kazi ya kufanya. Akitoka polytechnic anaenda wapi? Asikuja akakaa hapa nje. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hii serikali ambayo inakuja itakuwa na tofauti kidogo na itakuwa imetuangalia sisi kama vijana kidogo.
Wewe matarajio yako ni gani kutoka kwa serikali baada ya uchaguzi?
Mimi matarajio yangu vijana tuangaliwe, vijana wengi wako na mushike mushike, hawana kazi, waangaliwe sana. Asanteni.
Asante. Suluhu ya kudumu tu, kama nafasi za kazi zitakuwepo za kutosha, suluhu ya kudumu kama vijana watarajie nini?
Sisi tunatarajia kwamba serikali itakayokuja iweze kutenga pesa kiwango kwamba kila kijana ambaye yule ambaye hana kazi aweze kupata pesa aweze ya kufanya biashara yenye analipa kwa interest ambayo ni ya chini kuliko zile pesa ambazo tunachukua kwa bank. Kwa mfano kama hizi loan ambayo tumeletewa siku hizi za pikipiki, kijana anachukua pikipiki analipa, anapofika amekosa kulipa labda wiki moja ama amebakisha loan kidogo, ananyang'anywa. So tungependa serikali iweze kuangalia maslahi ya vijana na vijana wale ambao wamesoma, wametoka mashule, wamejifunza mafunzo mbalimbali. Serikali iweze kutenga kila ministry iweze kuandika kwa ajili vijana. So si kumaanisha tunapoangalia ministry mingi zinaongozwa na wazee. So tungependa vijana pia nao kwa hii serikali ambayo itakayokuja, kwa kila ministry vijana sio chini wasiopungua 10 wapate kazi katika kila ministry ili iweze kusaidia wale vijana ambao wamesoma wako pale nje. So tunaomba serikali yenye itakuja iweze kuangazia hiyo maneno.
Wa mwisho tafadhali.
Okay, kwa majina naitwa Victor Olunywa, ni mkazi wa Trans Nzoia hapa. Mimi labda ningeona kwamba vijana wengi wametumika katika mambo ya kisiasa wanafanya, lakini wakuwe empowered. Ile jambo ambalo mimi ningeona serikali ingefaa ifanye kwamba ingetenga mahali hata iweze kuform kama factories, zile factories ambazo zinaweza saidia vijana wengi wakuwe employed, kwa sababu vijana wengi wamesoma, hao ndio wanatumika katika mambo ya kisiasa, wanafanya wanatafuta hii uongozi, lakini ikifika kwamba wakati wa kupewa kazi wazee ndio wanapewa kazi. Sasa sisi tunataka serikali ijue hata ilete kama ni viwanja vizuri ambayo inaweza kusaidia hao wakuwe empowered, mambo ya talent, wa promote talents so that at least wengine talent zao zinaweza wasaidia ili waweze kuuza vipaji vyao waweze kufika mahali. Jambo lingine serikali iweze kukumbuka vijana kwa sababu vijana ni wengi. Mambo ya pikipiki iko hapa, hata mimi leo nimenyang'anywa pikipiki yangu kwa sababu ya kutokulipa loan. Kwa hivyo sasa serikali itoe mpango mbadala ambao unasaidia vijana ili waweze kumudu ili kuweza kusaidia kulipa hiyo madeni. Yeah.
Nitakupatia dakika moja tu.
Asante. Tulitarajia kwamba serikali ambayo inaondoka kwa sasa walituahidi ya kwamba kila eneo ama kila kaunti kutakuweko na stadium.
Lakini saizi kwa sasa vile tunaona hii serikali ambayo inaondoka haijafanya hivyo. Mimi kama kijana ambaye napenda spoti zaidi, ningependa tu kusema ya kwamba serikali inayokuja, tafadhali mtukumbuke zile stadium, at least wale vijana wakuwe busy pale. Mambo ya vijana kutembea tu kwa idling nini nini, tutoe. Ukitupea viwanja na ambayo tunatarajia kwa matumaini yetu zaidi ni kwamba tutaweza kuundiwa viwanja. Asante.
Kama ulivyosikia hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wengi wa vijana wanasema kwamba iwapo serikali inayokuja itaweza kuwapatia mkopo wa gharama ya chini, basi itabuni nafasi za kazi na vijana wengi pia watapata kipato cha kila siku. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, lakini nakupeleka moja kwa moja hadi kwa mwenzangu kule Kisii, Crispin Otieno. Crispin Otieno, wakazi wa huko wanasemaje kuhusu swala la vijana katika serikali ijayo?
Shukran sana Shitiabai ukiwa Trans Nzoia. Hapa nilipo nipo katika mji wa Kisii ambapo tayari ningependa kutangamana na vijana wa kaunti hii kuzungumzia matarajio yao, ni masuala yapi ambayo wangependa washughulikiwe na serikali ijayo. Na hapo unavyotizama hapa, 90% ya wale ambao nataka kuzungumza nao hapa ni vijana. Nitaanza na huyu hapa. Wakati huu ambapo tumesalia tu na takriban siku 43 kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa, wewe kama kijana ungependa serikali ijayo ishughulikie masuala gani kwa vijana?
In short, kwa majina mimi naitwa Job Kinaro, mkazi wa hapa Kisii. Naomba hii serikali yenye inakuja ishughulikie mambo hii vijana kufanya biashara, mambo ya loan. Loan sasa ukienda kuchukua kwa banki huwezi pewa haraka, na ukishapewa wanaitisha interest mingi. So hii serikali yenye inakuja itupee loan kwa hii interest kidogo, na watupatie loan yenye inafaa, yenye mtu ataweza songa sana biashara mzuri.
Tupate kauli ya mwingine hapa. Unaitwa nani? Wewe ungependa serikali ijayo ishughulikiwe masuala kama gani kwa vijana?
Kwa majina naitwa Joshua Mong'are, ni kijana kutoka hapa Kisii. Kitu ya kwanza vijana wanataka masomo yao yaende mbele. Yaani kuna wengine hawajapata school fees ya kulipa. So serikali ambayo itakuja maybe ishughulikie maneno ya school fees, hawa vijana ambao hawajiwezi wapate karo waende shule. Hayo ndio maoni yangu.
Alafu pia unasema kwamba vijana wakati huu wako idadi yao ni 40% katika wale ambao wanafaa wapige kura mwaka huu. Je, unaona vijana wakati huu watajitokeza kwa wingi ili wapige kura?
Na vijana wajitokeza this round wapige kura, na tunataka serikali ambayo inakuja pia iwaangalie, ndio maana tunataka kupiga kura.
Asante sana.
Haya.
Tupate kauli yako.
Kwa majina ni Christopher Umawa, mimi ni mkaaji wa Kisii, na kulingana na matarajio ya vijana hapa Kisii ni kwamba ile serikali itaingia iangalie ajira ya vijana sana. Kulingana na Kisii hapa kuna idadi nyingi ya vijana lakini hawana kazi. Hivyo wengine wamesoma wamemaliza hawataajiriwa kazi. Kwa hivyo tungeomba kwamba ile serikali itaingia katika ushukani ijaribu kuangalia kazi katika vijana, i create more employment to youth.
Okay. Asante. Tupate kauli ya mwisho hapa alafu mzee.
My name is Dan Chenobisa, mimi ni mkazi wa hapa Kisii Town na Nyaribari Chache constituency. Youths have a lot of problems. Challenge yetu ya kwanza, sisi wenyewe hatuna kazi. Namba mbili, tumeaffectiwa na ugonjwa wa HIV and AIDS, drug abuse. We cannot marry, we cannot get married. Hatuna residence, hatuna manyumba. So youths have a lot of chain ya shida tuko nayo. So we wish the coming government to look for totally for youths, because youths, they consist of 60% of the population of the country. So we have a lot of challenges from education, employment, diseases, even 30% of contractors are to pay. So the only rich people see their youths. So saa wengine hawana, we don't see anything. So we use the coming government to consider us very highly.
Kauli ya mwisho hapa kama mzee, je, unakubaliana na hayo maoni ya vijana kwamba hawajahusishwa kikamilifu katika uongozi?
Kwa majina naitwa Nyabuto Nyambu. Kwa kusema ukweli, serikali imejaribu kusaidia vijana, lakini shida tunayo na vijana, they are not committed. Au kwangi watu wanataka kufanya, wanataka wapate leo leo, vile wamesema leo sio kesho. They don't have that Commitment ya kujitafutia. They want something like wash wash. He gets millions off he goes. Where he's going to invest? Nothing. Tomorrow he comes again, he says, oh, I'm missing this, I'm missing this, and yet alipewa opportunity I invest ndio ajiendeleze mwenyewe, lakini anataka amalize tena aliye serikali chamsaidia. We have youth fund. What is it doing? The youth fund iko, lakini kitu serikali inatakikana ifanye, iregeze masharti kwa hao vijana na ifuatilie, ifanye evaluation kabisa na ifanye monitoring. Si ile inapeana pesa, vijana wanapewa pesa, wanaenda msituni, wanaenda kununua madawa, wanaenda kufanya nini, wanaenda kutafuta mabibi, wanaenda kukula la, ile pesa inaisha tena wanasema tunahangaika. Serikali ifanye proper monitoring and evaluation. Otherwise zile systems ziko huko zinatosa serikali kutumia kwa kusaidia vijana, na vijana wenyewe wawe na ile moyo wa commitment, wakijua ya kwamba hii pesa tumepewa tujisaidie, sio pesa tumepewa tukule. Ni kama wakati mwingine tulikuwa kwa civil societies, we were funded. Most of the youth organizations, they could not do anything. Even writing a report, they cannot write. Why? They went and misused the money. At the end of the day, when they are told to account, they are not able to account because they don't know how they used the money. So, equally as much as we blame the sitting government or the future government, the youth themselves must show how committed they are towards their future lives. Better or worse, it's upon them. Yeah.
Asante. Na mlivyosikia hapo Nimrod Mzee ambaye amekuwa akitoa tu mawaidha kwa vijana wakati huu ambapo uchaguzi unaendelea kukaribia. Vijana pia tumesikia jinsi ambavyo wamesema kwamba serikali ijayo wana matumaini si haba kwamba watajumuishwa ili yale masaibu ambayo yanawakumba katika maisha, katika hali yao ya kawaida basi yataweza kushughulikiwa. Kutoka eneo hili basi ni hayo tu kwa sasa. Nimrod, kwako studio.
Mjadala wetu hapa unaendelea kunoga, maanake ni vijana, ukiwapa nafasi tu umekuwa na ushindani mkubwa. Chris Otieno huyu akiripoti kutoka kaunti ya Kisii. Vile vile naona vijana kwa wazee hapo wakizungumza, mmoja akiwakejeli sana na kuwakashifu vijana kwa kutochukua hatua za kwenda mbele. Hata hivyo, kwa sasa, kwa kifupi tu kabla ya kurejea hapa studioni, Wizara ya Afya hapa nchini pamoja na